Tukiwa tunaendelea na somo letu ambalo linasema hekima ya kumpendeza Mungu. Hekima ya kumpendeza Mungu. Katika siku ya jana tuliangalia hekima ya kwanza ambayo tulisema kwamba ni hekima ya kuweza kupenda mafundisho au hekima ya kuweza kupenda maarifa au hekima ya kuweza kuchukia ujinga, ambapo tuliangalia kwamba imetupasa kuweza kutafuta maarifa ya kuweza kutusaidia. Imetupasa wakati wote kuwa na juhudi katika kuhakikisha kwamba kila siku inayokuja mbele yetu, kila siku ambayo tunaikuta tukiwa hai, basi tuhakikishe kwamba kuna jambo jipya ambalo tunajifunza, kuna kitu kipya ambacho tunajifunza juu ya upendo au juu ya namna ambavyo imetupasa kuweza kuishi mbele za Mungu, tukijifunza juu ya kwa kiasi gani ambavyo Mungu anaweza kutupenda sisi na mambo gani ambayo Mungu ameweza kutuaidia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumesimamiwa na neno letu kutoka kile kitabu cha Mithali, ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 20 hadi ule wa 23, ambapo neno la Mungu linasema: hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango, ndani ya mji hutamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulizungumza pia juu ya habari ya hii hekima ambayo anasema inapaza sauti yake. Hii ni hekima ambayo Mungu ameendelea kuiachilia hasa pia katika huu wakati wa sasa. Kuna sehemu mbalimbali ambayo Mungu ameachilia hekima ya neno lake. Ameachilia hekima ya neno lake kiasi kwamba unaweza ukalisikia neno la Mungu kutoka mahali popote pale unapokuwa. Hata kama hujafika ibadani, lakini upo wakati ambao unasikiliza redio, unakutana na neno la Mungu. Hata kama usikilizi redio, upo wakati ambao unaingia katika mitandao ya kijamii, unakutana na neno la Mungu. Hata usipoingia huko, upo wakati ambao zinaingia jumbe kutoka kwa watumishi mbalimbali kwenye simu yako ambazo zinaweza kuzungumza habari ya neno la Mungu. Hata kama huwezi kusoma hizo jumbe katika simu, lakini wapo watumishi wa Mungu ambao wanapita mitaani, sokoni, kila mahali wakiwa wanazungumza habari ya neno la Mungu. Hii ni hekima ambayo Mungu anazidi kuiachilia katika kanisa la leo, ambayo Mungu anazidi kuiachilia katika ulimwengu wa sasa, kwamba mahali popote pale ambapo kuna watu wanapatikana, mahali popote pale ambapo watu wanaweza wakafika, basi kuna hekima ambayo Mungu anaendelea kuiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa kuna wakati, kuna mahali ambapo tunaweza tukafika, tukaweza tukayachukua maarifa ambayo yameachiliwa mahali hapo, lakini hatufanyi hivyo. Ndicho jana ambacho tukazungumza zaidi juu ya habari ya kuto kupenda ujinga au habari ya kupenda kutafuta maarifa. Habari ya kutafuta maarifa, hiyo ndiyo hekima ya kwanza ambayo itatusaidia kuweza kumpendeza Mungu tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika siku hii ya leo natamani tuende kupiga hatua zaidi. Hekima ya pili ambayo itatusaidia kwamba katika maisha yetu tukiwa hapa duniani tuweze kumpendeza Mungu wetu. Hekima ya pili ambayo itatusaidia ni unyenyekevu au kuto kupenda dharau. Unyenyekevu au kutokupenda dharau. Hiyo ndio hekima ya pili ambayo inaweza ikatusaidia kwamba wakati wote tunapokuwa hapa duniani, wakati wote tunapokuwa katika mazingira ya aina yeyote ile, tunapozungukwa na watu wa aina yeyote ile, tutaweza kuweza kumpendeza Mungu. Ni muhimu sana tuwe na kitu cha unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutambue kwamba hata hapa napozungumza juu ya habari ya wenye dharau kupenda dharau yao, Na tunapozungumzia dharau, tunazungumzia ile hali ya ndani ya mtu ambayo yeye anajiona kuwa ni bora kuliko watu wengine. Ni hali ya ndani ya mtu ambayo anaona kama vile kitu kingine chochote au mtu mwingine yeyote hafai katika sehemu yoyote au hafai kwa jambo lolote ukimlinganisha na yeye. Manake yeye anajiona kuwa yeye ndiyo yupo juu ya zaidi ya watu wengine. Yeye ndiye yuko bora. Kama ni vitu basi vitu vya kwake anaona ndivyo viko bora. Kama ni maarifa basi yale aliyonayo yeye anaona ndiyo yako bora. Kama ni hekima basi yeye ndo anajiona ana hekima ya mwisho kiasi kwamba hahitaji tena kupokea ushauri kwa mtu yoyote yule. Hahitaji kupokea mafundisho kwa mtu yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asoma neno la Mungu pia kutoka kitabu cha Petro, Petro wa kwanza ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 5 na ule wa 6. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 na ule wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu kuanzia mstari wa 5 tumesoma wakati ambapo anazungumza habari ya vijana. Anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu linaendelea kutukumbusha habari ya kunyenyekeana. Na hapa anapozungumza kwamba jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, manake kitu ambacho anataka kutujulisha pia ni kwamba hakuna mtu ambaye anajitosheleza yeye mwenyewe, kwamba naweza nikasema mimi nina maarifa ya kutosha au nina uwezo wa kutosha, hata kama nitakuwa na mali nyingi kiasi gani, hata kama nitakuwa na elimu kubwa kiasi gani, hata kama nitakuwa nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa kiasi gani, lakini yupo hata yule ambaye naona nimemzidi katika namna kawaida katika mafanikio, au naona nimemzidi katika maarifa, lakini yapo maarifa ambayo anayo yeye mimi sina. Manake bado hata yeye pia namhitaji ili niweze kupata maarifa zaidi, au ili niweze kupiga hatua zaidi. Kwa sababu ile kwamba mtu fulani amekwama mahali fulani haina maana kwamba kile kitu ambacho mimi nilikijua nikavuka mahali pale ndicho ambacho yeye hakijui, kwamba yani vitu vyote ambavyo mimi navijua basi yeye havijui, ndio maana amekwama mahali pale. Au vitu vyote ambavyo yeye anavijua mimi hakuna kitu ambacho sikijui, lakini vipo tu ambavyo nimemzidi. Lakini yawezekana kuna jambo moja ambalo yeye analijua lakini wewe haulijui. Ipo neema ambayo Mungu ameachilia ndani yake ambayo wewe kwako haipo hiyo neema. Yapo maarifa au mafunuo ambayo Mungu anaachilia ndani ya huyo mtu ambayo wewe kwako hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili kuweza kupata hicho kitu lazima uwe na unyenyekevu ndani yako. Lazima uwe na hali ya kujishusha. Kwa sababu kama hautakuwa na hali ya kujishusha, ukitembea katika kiburi, ukijiona kwamba wewe ndio kila kitu, kuna mawili, kwamba aidha labda yule mtu yawezekana asiweze kukuambia au asiweze kukusaidia mahali ambapo anaona kabisa kwamba huyu mtu hata kama amefaulu katika mengi, lakini katika hili najua kinachomkwamisha ni hiki hapa. Najua anapokwama ni kwa sababu amekosea mahali hapa. Najua kwa sababu anakuangalia namna ambavyo unatembea katika majivuno, na yeye anakuacha, anasema sasa tuone ni namna gani atakavyovuka.
Lakini namna ya pili yawezekana kama ukitembea katika hiyo hali, kama ukikosa unyenyekevu ndani yako, hata kama mtu atajitosa ataamua kukuambia, ni vigumu sana wewe kuweza kulipokea. Ndio maana nasema kwamba siku zote hata mtu mwenye hali ya chini anapotoa wazo lake mara nyingi linadharaulika. Haijalishi kwamba ni wazo ambalo linaweza kuwafanikisha kwa kiasi gani, kwa sababu tu hali yake ya chini, hali yake ameonekana katika hali yake ya kiuchumi ipo chini. Hata akitoa wazo lolote la kimaendeleo anadharaulika, kwamba huyu atatuambia nini, huyu atasema nini, na yeye hana chochote cha kuweza kutoa, hana chochote cha kuweza kutuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, unaweza ukawa umefanikiwa katika sehemu nyingi, lakini kuna kitu ambacho unapungukiwa. Kuna kitu ambacho bado na wewe unahitaji. Na ndio maana wapo watu ambao ni matajiri, wana uwezo mkubwa sana, lakini wengine hawatamani kukaa katika nyumba za kwao. Kwa sababu gani? Wamekosa hekima namna gani ya kuishi kwa amani ndani mwao. Wana maarifa mengi, wana hekima nyingi ya kutafuta mali, wamepata vitu vingi, lakini bado wamekosa hekima, wameshindwa kuziongoza familia za kwao. Ndio maana unafika wakati anatamani kila wakati awe safarini, kila wakati asikae nyumbani, asipatikane nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumbani hakuna amani, kwa sababu nyumbani hakuna utulivu. Lakini na yeye anahitaji hekima fulani ambayo itamsaidia, anahitaji maarifa fulani mengine ambayo yatamsaidia kuweza kuishi kwa amani. Na yawezekana hayo maarifa mtu ambaye anayo ni mtu ambaye wa kawaida sana, ni mtu ambaye wa chini sana, ni mtu ambaye amedharaulika sana, lakini ndiye ambaye amejaliwa hayo maarifa, kwamba kila mahali anapoweza kwenda kukanyaga au kila mahali anapoingia anaweza kaishi na mtu mwenye fujo, anaweza kaishi na mtu mstaarabu kwa amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo hapa anasema kwamba nyenyekeni, jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Mungu ametuweka mahali hapa, tuna vipawa tofauti tofauti. Kipawa ulicho nacho wewe na nilicho nacho mimi ni tofauti kabisa. Na neno ambalo analiachilia Mungu kwako na ambalo analiachilia kwangu ni tofauti kabisa. Lakini Mungu anatamani sana, hakuna ambaye amempatia vitu vyote kwa ukamilifu, ili asiwepo mtu wa kujivuna wala kujiona yeye ndio kila kitu. Asiwepo mtu wa kusema mimi ndio ukamilifu wa kila kitu. Lakini kila mmoja tuone kuna sababu ya kujishusha na kunyenyekea. Tuone kuna sababu ya kuendelea pia kumhitaji Mungu na kuwahitaji watu wengine katikati ya maisha ya kwako. Lakini pasipokuwa na unyenyekevu inakuwa ni ngumu sana kuweza kukipokea kipawa cha mtu mwingine. Hata waseme huyu mtu ana kipawa kizuri kiasi gani, au ana uwezo mzuri kiasi gani, afanye kitu cha maana kiasi gani, lakini ukikosa unyenyekevu ndani yako hakuna namna ambavyo utakubaliana na yeye. Yaani manake wewe utatamani kwamba kila jambo linalofanyika au kila kitu kinachofanyika bali sifa zote zije kwako. Yaani wakisema kwamba katika kampuni hili kuna jambo fulani, kuna maendeleo yamefanyika, basi wataje jina lako kwamba ndiye ambaye amefanikisha. Kwa sababu hiyo, hata kama mtajadiliana jambo lolote, mtu mwingine akitoa wazo hata kama ni zuri kiasi gani, lazima utatafuta namna ya kuweza kumpinga, ili wakitoka pale kwenye kikao waseme mawazo ya kwako ndio ambayo yalikuwa bora zaidi. Waseme hata ili kampuni linasonga mbele kwa sababu wewe upo, hata hii huduma inasonga mbele kwa sababu wewe upo, hata kanisa linakuwa kihuduma kwa sababu wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo manake lazima kuna vitu ambavyo utavikosa, kwa sababu hata kile kipawa ambacho Mungu amekiachilia kwa ajili ya kukuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine hautaweza kukipokea. Lakini pia ukikosa unyenyekevu au ukiwa na dharau, ni vigumu kuweza kuyakubali maarifa mapya. Ukiwa na dharau au ukikosa unyenyekevu, ni vigumu kuweza kuyakubali maarifa mapya, kwa sababu unajiona ya kuwa wewe unajua kila kitu zaidi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa pia ataenda kusoma Zaburi, neno la Mungu kutoka Zaburi ile sura ya 10 mstari wa 4 na ule wa 5. Kitabu cha Zaburi sura ya 10 mstari wa 4 hata ule wa 5. Neno la Mungu linasema, mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema, hatapatiliza. Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Njia zake ni thabiti kila wakati, hukumu zako ziko juu asizione, adui zake wote awafyonya. Bwana Yesu asifiwe. Hasa katika mstari wa 5 anasema njia zake ni thabiti kila wakati, hukumu zako ziko juu asizione, adui zake wote awafyonya. Hapa anazungumza kwamba njia zake ni thabiti wakati wote. Maana yake anachozungumza ni kwamba yeye anajiona kila wakati kitu anachokifanya ndicho kilicho sahihi. Hakuna wakati ambao anaona kwamba anahitaji maarifa kutoka kwa mtu mwingine. Hakuna wakati ambao anaona kwamba anahitaji kuongezewa ujuzi na mtu mwingine au anahitaji kujifunza kitu kutoka mahali pengine. Hii anasema ndio tabia ya mtu mwenye kiburi, muda wote, siku zote njia zake ni thabiti. Na kama njia zake ni thabiti wakati wote, na kama njia zake ni imara, yeye kila wakati anajiona yuko sahihi. Manake hakuna wakati ambao anaona kuna kitu anachohitaji kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwake kuweza kupokea maarifa mapya, kwa sababu ukimwambia kitu chochote, ukizungumza na kitu chochote ambacho kiko tofauti na vile alivyokuwa anajua mwanzo, ukimwambia kitu chochote ambacho kipo kinyume na yale aliyokuwa anayajua tangu mwanzo, lazima atainuka kinyume chako. Lazima atakuona wewe ndiye ambayo haupo sawa. Manake hatakuwa tayari kuweza kukupokea, hatakuwa tayari kuweza kujifunza tena kutoka kwako. Lakini yeye anataka wengine ndio wajifunze tu kutoka kwake. Manake yeye amejiona kuwa ni mkamilifu. Na kwa sababu hiyo ndio maana anasema kwamba inakuwa ni vigumu kwake kuweza kuyapokea maarifa mapya, kuweza kupiga hatua, kupanua zaidi uelewa wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo utakutana na wale watu ambao katika jambo lolote lile, mkijibizana katika jambo lolote lile au mkiwa na mitazamo tofauti, hahitaji kukusikiliza ili akuelewe unataka kuzungumza kitu gani, ili akuelewe kwamba wazo lako limekaa kaeje, au aweze kukuelewa kwamba kila unachofikiria kina usahihi kwa kiasi gani. Lakini anachotaka ni kwamba wewe uweze kubadilika, uweze kuungana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo pia ni hatari sana kwetu, kwamba kama tukitembea katika hiyo hali itatuia vigumu sana hata kuweza kumtumikia Mungu, kwa sababu utafika wakati manake ambao utaanza tunatembea katika namna ya kimazoea. Tunatembea kwamba mbona mwaka jana nilifanya hivi na nikafanikiwa, mbona mwaka jana nilifanya 1 2 3 Mungu akanisikia akanijibu. Lakini Mungu sio Mungu wa mazoea. Mungu anatamani hata kama ametumia kitu hiki leo kuweza kukusaidia, kesho pia anakuhitaji uweze kumsikiliza tena, kwamba anakutaka ufanye kitu gani ili uweze kuvuka, hata kama shida ni ile ile. Sio kila wakati ambao anahitaji uweze kutumia ile njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika habari za Samsoni utaona kuna wakati ambao alipokuwa anapambana na Wafilisti, alipokuwa anapambana na adui zake, kuna wakati akitumia silaha fulani. Kuna wakati Mungu akamwongoza kutumia taya ya punda, akatumia silaha hiyo, akaitumia, akawapiga, akawapiga. Alipomalizana na ile vita akaitupa, akaondoka. Kitu gani ambacho anatukumbusha kwamba ile silaha kwamba imetumika? Anachojua ni kwamba sio kwa sababu ya ile silaha anaweza kushinda, sio kwa sababu ya ile silaha kwamba anaweza akawapiga adui zake, lakini anaweza akawapiga adui zake kwa sababu Mungu yuko upande wa kwake.
Na kwa sababu hiyo hata kesho tena wakija, anamhitaji huyu Mungu kwamba Mungu, katika huu wakati au kwa leo unanitaka nitumie silaha ipi ili kuweza kukabiliana nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine, usipokuwa na unyenyekevu hata maombi yako hayatapata kiburi kwa Mungu. Usipokuwa na unyenyekevu, hata upite katika wakati ambao unahitaji msaada wa Mungu, ukienda mbele za Mungu pasina kuwa na unyenyekevu, hakuna namna ambavyo utapata kibali mbele za Mungu. Tumesoma katika Petro anasema kwamba yeye huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Kasema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili yeye apate kuwakuza kwa wakati wake. Kumbe tunahitaji kujinyenyekeza chini ya Mungu, tunahitaji kujinyenyekeza mbele za Mungu na tumruhusu yeye apate kujiinua kwa wakati wake. Kujinyenyekeza manake nini? Manake tuende mbele za Mungu kana kwamba sisi ni dhaifu. Usiende mbele za Mungu ukijihesabia haki mbele za Mungu. Kama ambavyo Yesu alivyotoa mfano wa wale watu wawili ambao walienda hekaluni. Mmoja akijihesabia haki kwa sababu ya matendo ya kwake, lakini mwingine akajihesabia kwamba mimi sistahili. Lakini pamoja na kwamba najua sistahili, lakini bado nahitaji neema ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sisi wakati ili maombi yako yaweze kupata kibali zaidi mbele za Mungu, haijalishi ulikuwa katika hali gani, haijalishi ulipita katika mazingira gani, lazima tuendelee kunyenyekea. Lazima tuendelee hata kama Mungu amechelewa kuweza kutujibu. Lakini hakuna namna ambavyo inatupasa kuweza kujihesabia haki. Hapa naenda kusoma pia neno la Mungu kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7, nitaanza na ule mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mstari wa 15 anaendelea kuzungumza kwamba macho yangu yataendelea kuwa mahali hapo. Lakini kitu gani ambacho nilitamani kwamba tukiangalia hapa katika mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Manake kumbe kitu cha kwanza kabla ya vitu vyote lazima tunyenyekee, kwamba hawa watu hata kama wataomba sana, hata kama watageuka njia zao, hata kama watafanya kila namna, lakini kitu cha kwanza ni lazima pia wanyenyekee. Kwamba hata kama wewe unajiona kwamba naomba sana, nasali sana, natoa sadaka sana, yani najitoa sana kwa ajili ya kazi ya Mungu, nafanya mambo mema yaliyo mengi sana, lakini kitu cha kwanza unapoenda mbele za Mungu lazima unyenyekee. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukasema umekuwa mkamilifu, umekamilika kiasi kwamba huhitaji rehema za Mungu, kiasi kwamba huhitaji Mungu aweze kuingilia kati katikati ya maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upo wakati hata kama umetembea katika njia njema kiasi gani, umefanya yaliyo mema kiasi gani, lakini upo wakati ambao ndugu yako anakufanyia jambo ambalo halipo sawa kwako, unamkasirikia. Na neno la Mungu Yesu alituambia kwamba hata kama umemkasirikia ndugu yako umekwisha kuua. Manake bado hauna haki mbele za Mungu, unahitaji toba ili uweze kupata kibali mbele za Mungu. Kwa sababu hiyo, na upo wakati ambao kuna mambo ambayo unayafanya ukidhania ya kwamba yapo sawa, lakini kumbe hayapo sawa.
Kwa sababu kwa mujibu wa neno la Mungu ni kwamba upo wakati hata katika kuifanya kazi ya Mungu unaweza ukamkosea Mungu. Yaani unaweza ukakosa kibali mbele za Mungu au ukamkasirisha Mungu kwa sababu umeenda kuifanya kazi ya kwake mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hahitaji tu umtumikie uifanye kazi yake tu, lakini anahitaji uifanye kazi yake kwa kufuata maelekezo ya kwake, kwamba amekwambia upeleke ujumbe wa aina gani. Ndio hapo ambapo nasemaga kuna wakati lazima ufike wakati tuweze kutofautisha kwamba kuna neno la Mungu alafu kuna maandiko matakatifu. Kwa maana ipi? Kwamba neno la Mungu ni lile ambalo Mungu anataka litumike kwa wakati husika, ni lile ambalo Mungu anataka wakati gani ukaweze kulitumia. Hata kama amekutuma nenda kawafundishe watu fulani, nenda kawahubirie sehemu fulani, lakini anataka utumie neno lipi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ukilijua neno ambalo linapaswa kutumika, anataka uende kwa watu gani, wakiwa wapi, na wakati gani ambao uweze kwenda. Kwa sababu kama neno ambalo Mungu alikukusudia kwamba uende ukalihubiri kesho, ukaenda ukalihubiri leo, uwe na uhakika lile neno halitapokelewa na utakuwa umekiuka, umeasi maagizo ya Mungu, umeweza kutenda dhambi mbele za Mungu kwa sababu umemwasi yeye. Anakuambia hii kazi ukaifanye kesho, wewe unasema ukaifanye leo. Unasahau kwamba ni Mungu mwenyewe ambaye anashughulika na mioyo ya hawa watu ili waweze kulipokea lile neno. Ni Mungu mwenyewe ambaye anashughulika, hata kama utafundisha mpaka sauti ikauke, utafundisha mpaka ugaragare chini, lakini kama Mungu asipoingilia kati kuibadilisha mioyo ya hao watu, hakuna namna ambavyo hao watu wataweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kazi ya Mungu iweze kufanikiwa, inahitaji kwamba usimame kwa wakati sahihi ambao Mungu amekusudia hiyo kazi ifanyike, lakini pia kwa watu sahihi. Amekusudia uweze kuifanya hiyo kazi katikati ya watu gani, mahali gani ambapo amekusudia uweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana bado anatusihi kwamba imetupasa kuweza kuenenda katika hali ya unyenyekevu. Imetupasa kuweza kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Bila kuwa na unyenyekevu itakuwa ni ngumu sana. Kuna wakati unaweza ukaenda mbele za Mungu ukaomba sana, lakini Mungu asiweze kukukubali. Mungu asikujibu kabisa kwa sababu tu haujaweza kujishusha mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo lingine, usipokuwa na unyenyekevu hautaweza kupokea ujumbe wa Mungu hasa kupitia kwa watu wengine. Usipokuwa na unyenyekevu hautaweza kupokea ujumbe wa Mungu hasa kupitia kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hapa nataka tofautishe kidogo na hii ya mwanzo ambayo tumezungumzia habari ya kupokea maarifa mapya. Lakini hapa nachotaka kwamba tuweze kukitizama ni kwamba kupokea ule ujumbe wa Mungu wa wakati husika, kwamba unaweza ukawa tayari una maarifa, tayari una ufahamu juu ya mambo fulani, lakini ili kuweza kujua kwamba Mungu kwa wakati huo anataka utumie maarifa yepi ili kuweza kuvuka. Kama utakosa hali ya unyenyekevu ndani yako, kama ambavyo nimekwisha kutangulia kusema kwamba kama utakosa unyenyekevu, manake itakuwa ni vigumu sana kuweza kusikiliza na mashauri ya watu wengine, kwa sababu wewe unaona kila unachoamua ndicho kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine yawezekana wewe umekuwa mzoefu sana kuliko watu wengine. Wewe umekuwa yani katika hiyo kazi ambayo inafanyika au katika hiyo shida, wewe umeweza kutatua mara nyingi sana, umeweza kushughulika na hilo jambo kwa miaka mingi sana, lakini yupo mtu ambaye hajawahi kushughulika na hicho kitu, lakini Mungu anaweza kaachilia maarifa yaliyo sahihi zaidi kwa wakati husika. Kwa sababu ile kwamba umeshughulika na hilo jambo kwa muda mrefu haina maana kwamba kila wakati zile njia zitafaa.
Na ndio maana unaweza ukatumia njia moja kutatua tatizo kwa mtu huyu, lakini kwa mtu mwingine ukaongeza tatizo badala ya kutatua tatizo. Maana kuna wakati kauli moja ambayo inazungumzwa hadharani, kuna mtu inamkwaza, kuna mtu inamfariji. Hiyo inataka kutuonyesha kitu gani? Kwamba hakuna namna ambayo kuna ukasema kwamba kwa sababu katika hili tatizo ikitokea hii shida huwa natoa ushauri huu unawasaidia watu. Lakini upo wakati ambao Mungu atakuonyesha ushauri wa tofauti. Lakini hapa akazungumza zaidi kwamba hasa pale ambapo Mungu anamtumia mtu mwingine kuja kukupatia msaada, kwamba lile neno la Mungu ambalo Mungu atalituma kwako kupitia kwa mtu mwingine. Wakati mwingine pengine ni kwa sababu wewe unaona huduma ya kwako katika kumtumikia Mungu imekuwa kubwa sana. Pale ambapo Mungu anamtumia mwingine aliye mdogo, yule ambaye unamuona ni mchanga, kuweza kufikisha ujumbe fulani kwako, kuweza kufikisha mashauri fulani kwako, ambayo ndiyo ambayo Mungu anataka uweze kwenda nayo, itakuwa ni vigumu sana kwako kuweza kuyapokea kama hautakuwa na unyenyekevu. Lakini kama utakuwa na unyenyekevu, hata kama ameweza kukufikishia ujumbe ambao unaona huu ujumbe siuelewi vizuri, nikiuangalia katika namna ya kawaida naona kama vile una ukakasi, utakuwa na sababu ya kuweza kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Kwa sababu ile kwamba Mungu ameweza kumtumia mwingine, yawezekana wakati ambao Mungu alikuwa anauleta huo ujumbe, wewe haukuwa katika utulivu ambao ungeweza kukusaidia kuweza kupokea ule ujumbe. Ndio maana akalazimika kuweza kumtumia huyu mwingine ili aweze kukuletea ule ujumbe. Lakini kwa sababu ya kiburi chako, kwa sababu ya dharau zako, kwa sababu ya kujiona wewe ndio kila kitu, kwa sababu ya kujiona wewe ndio, yani unajiona kama vile Mungu hawezi kuzungumza na mtu mwingine zaidi yako. Unaona kabisa kwamba huyu mtu haiwezekani Mungu asizungumze na mimi akaja akazungumza na wewe mdogo. Haiwezekani Mungu aache kuzungumza na mimi mtumishi wake akaja kuzungumza na wewe ambaye bado ndo kwanza unaukulia wokovu, ambaye bado ndo kwanza umempokea Yesu juzi juzi. Mimi nimekaa kanisani kwa miaka mingi, lakini wewe umekaa umeingia juzi tu, alafu nataka uanze kunishauri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unyenyekevu utakuwa ndani yako, utaona kuna sababu ya kwamba hata kama huyu mtu namuona bado kama vile kuna jambo halipo sawa kwake, lakini basi kuna sababu hili jambo, hebu ngoja nitafute utulivu mbele za Mungu, nimuulize Mungu, je, kweli hili jambo ni la kwako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie sana. Kitu cha unyenyekevu ni kati ya hekima nayo ambayo ni ya muhimu sana, ambayo inaweza ikatusaidia kuweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambayo inaweza ikatusaidia kuweza kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu kweli. Kwa sababu Mungu hajatuweka duniani kwamba kila mmoja aweze kujitegemea, lakini ametuweka ili tuweze kutegemeana, tuhudumiane. Mimi ni kuhitaji wewe na wewe unihitaji mimi, tuishi katika hali ya ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa wakati huu natamani twende mbele za Mungu kwa dakika hizi zilizobaki, twende mbele za Mungu tukamsihi Mungu. Umeweza kuangalia mengi, lakini kuna wakati mwingi ambao tunafanya tofauti na vile ambavyo Mungu aliweza kutukusudia. Kwa sababu najua kuna wakati ambao tukiangalia mtu fulani, hata tukifika mahali hapa, upo wakati ambao unasimama unasema, mimi sihitaji mashauri mengine, mimi sihitaji kumsikiliza mtu mwingine, eti kwa sababu mimi nilikuwepo tangu kanisa linajengwa, kwa sababu sisi ndio ambao tulianzisha tangu msingi wa kanisa hili unawekwa mahali hapa. Ni sisi ambao tuliweka huu msingi, ni sisi ambao tulisimama. Kwa sababu hiyo, huoni kuna sababu ya kunyenyekea kutoka kwa mtu yeyote, kumsikiliza mtu yeyote ambaye amefika juzi, kumsikiliza mtu yeyote ambaye ameingia mahali hapa juzi. Unajiona wewe ndio kila kitu, unajiona wewe ndiye ambaye upo juu ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tukapate kumsihi Mungu akapate kutusamehe, kwa sababu kama tunataka kweli kumpendeza Mungu, Kama tunataka kweli kuona ule utukufu wa Mungu, ni lazima kitu cha kwanza tuweze kunyenyekea, tukijua kabisa kwamba ni yeye ambaye anatufanikisha wakati wote, tukijua kwamba ni yeye ambaye anajua ni nani amtumikie, ni nani aweze kumtumia katika sehemu gani. Kwa sababu hata kama umeokoka ni miaka 20 imepita, umeokoka ni miaka 30 imepita, lakini kuna uwezekano Mungu akamuinua mtu ambaye ameokoka mwaka huu na akakuwa katika huduma akakuzidi hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri tunamuona Paulo. Aliweza kumpokea Yesu baadaye, baada ya kulitesa kanisa, lakini alipoweza kumpokea, alipoanza kutumika, hata akambadilisha kutoka katika jina la Sauli. Alipoanza kutumika, alitumika katika viwango vya juu, katika viwango, na ndiye ambaye ameandika nyaraka nyingi sana kuwazidi hata wale ambao walikuwa wamekwisha kumpokea Yesu kabla yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo ndio maana imetupasa kwamba tuendelee kuwa wanyenyekevu. Kama kuna mahali popote pale ambapo tulienda tofauti, basi twende mbele za Mungu kwa njia ya toba, tukamwombe Mungu ya kwamba katusamee kwa kila namna ambavyo tulienenda kwa kutokujua, kwa kila namna ambavyo